Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Rich Mitindo, huyo mpenzi wa Wolper, inavyoonekana ni kwamba bwana bado penzi lake na Wolper na vile vile amepewa zawadi ya mtoto, basi 100% ni kwamba hili penzi halitokaa lije livunjike hivi karibuni kama ambavyo watu tayari walikuwa wameshawapa muda.
Yep. Kwamba ina muda basi mtaachana tu. Kwa maana yake unaona kabisa kwamba mshikaji anazidi kuonyesha furaha zaidi na zaidi na zaidi. Unajua mara nyingi sana watu wanaamini kwamba huwa wanasema watu walio wengi kwamba unambebea mimba huyo bado ukishamzalia tu anakuacha, lakini kwa Rich Mitindo unaona kama kuna utofauti fulani hivi kwamba baada ya kuzaliwa kupewa zawadi ya mtoto ndo anazidi kuongeza upendo kwenda kwa Jackie. Unaona walio wengi wanasemaga mtaachana tu, huyo mwanaume akishamzalia na kutelekeza anapita hivi kwa sababu shida yake inakuwa ameshaimaliza. Umeona? Lakini nani Rich Mitindo anaonekana kabisa ndo azidi kuonyesha mahaba, anazidi kuonyesha upendo juu ya Jacqueline Wolper, na Jackie naye anajisifia sana na kujivunia kwamba amempata mwanaume special kwake.
Sahihi. Anasema walikuwepo wengi lakini wewe ndo mwanaume kidume.
Kabisa. Kwa maana yake unaona kwamba akijifikiria toka ametoka, yani ametoka hata kule kwao akaja hapa da, akaanza harakati za movie mpaka kufikia ashatembea na watu wengi tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku amekuja kukutana, ametoa kwa Rich Mitindo na Kanasa na kapata Mungu kambariki kapata mpaka na mtoto.
Kanasa. Kwa manake wale wengine walikuwa na feli sehemu.
Yep.
Ha?
Walikuwa kuna point wanafikia wanafeli wakina Harmonize ashakuwa na watu tofauti tofauti, walikuwa wanashindwa. Kuna yule mshikaji mmoja alikuwa anamfahamu sio wa Kongo yule, alikuwa anamfahamu yule raia, alikuwa anaonaga na zamani sana. Lakini mwisho wa siku naye alifeli, wakaachana. Wakaja kina Nkila, kina Meja Kunta, wakina watu tofauti tofauti.
Wengine wao walikuwa ni wengine walikuwa ni kuzushiwa tu unakuta.
Walikuwa wanapita wakaondoka. Kina Nkila sio cheki de alikuwa anatembea naye sehemu tofauti tofauti kwenye interview, anaongea naye nini mpenzi wake. Mwisho wa siku Kanasa kwa Rich Mitindo japo.
Bwana Rich Mitindo ameweza kuandika huu ujumbe wake kwamba ameweza kuandika kwamba mimba miezi 9, kutolala usiku kwa kukosa usingizi, halafu kujifungua kwa uchungu, kukatisha starehe zote kwa ajili ya mtoto. Niamini mimi jamani, ukisikia mtu anaitwa mama mpe heshima yake. Mimi nakupenda sana Mama P. Sasa sema mbona hawajaweka jina la mtoto official?
Labda ni hivyo tu, inaweza kapita P.
Wolper Stylish bwana, baada ya kuona mpenzi wake, mume wake, baba watoto wake ameweza kuandika huu ujumbe, Wolper akaja akasema kwamba tunakupenda pia Baba P. Hakika wewe ni baba bora. Mungu azidi kukufungulia katika kazi zako upate baraka nyingi kupitia sisi.
Yeye ni yeye pamoja na mtoto wao.
Yeye pamoja na mtoto.
Okay, sawa sawa. Bonge la ujumbe, yani wanapendana kweli. Ila msije mkaachana, hizi zinadumu, zinabaki, watu wanabaki wanatunza kumbukumbu. Wanasema siku unasema hivi na hivi, kiko wapi tena?
Sasa wewe kama ukianza kujiuliza ujumbe wa Wema Sepetu wa mwaka 2016
Yeah. Lakini bado watu wanaishi nao. Yaani mtu anakuambia sio umetoa wapi? Unajua hata kupata hata kama kwenye simu yako kuja kufikia kwamba nishaye kutunza nani ya mwaka 2016 uipate kazi, yani unatafuta hapo kunachanganyikiwa, lakini watu wanajituma tu, wanasema nitaupata tu, acha leo siku nzima nifanye kufanya mapekuzi.
ni kazi.
Tayari sana.
Mambo ni moto bwana. Watu kumbe wanapendana bwana. Rich Mitindo anasema toka mwaka
Yeah, sana. Ye na 16, alafu kishikaji ile mwisho wa siku tena akawa wameachana, kwamba Jack alimkosea yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku tena wamekuja kurudiana 2020.
2016 walianza kuibiana.
Kwa maana yake unaona wasema true love never die.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hata sisi mtoto wa kwanza tulikuwa tunaandika caption ndefu, sasa hivi ni hongera Mama Philip inatosha.
Hao ni washikaji. Hao ni washikaji. Huyu ni mshikaji yani maana yake yani anakwambia sisi wenyewe mtoto wa kwanza tulipongeza sana, lakini mwisho wa siku asivyo shabaki tu hongera Mama Philip.
Huyu ni mshikaji.
Mtoto gani wa kike? Haya, hongera bana.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema hivi huyo kibwengo wangu hapitagi huku ajionee jamani. Huyu sijui ana maana gani, labda ana mpenzi wake labda.
Kwamba mpenzi wake yani hapitagi akaona wenzake wanafanyeje.
Sasa kwamba nasikia hasira kwani bebi wangu anakosea wapi jamani? Fatuma Jackson.
Watu wanalalamika eh?
Usitake kuforce maisha mfanane siku zote, usiforce tufanane, wanasema watu.
Aendelee kutumia dawa.
Ya kwenye.
Si inavyoonekana labda wazazi wengi siaga wanatumiaga dawa kuna hali.
Yaani yeye analalamika kwamba mpenzi, sio kwamba mpenzi wake
anafeligi wapi, yani ambebeshi mimba.
Nikaisi labda kumwandikia maneno mazuri kama hayo.
Nasikia hasira jamani, kwani bebi wangu anakoseaga wapi?
Kwenye kumsifia labda nini hivyo vitu kama
Au labda kumpa mimba.
Jamani, sasa hivi mimba sasa ingebeba hata mbona tupo tuma.
Huyu hapa anaitwa Amaria. Amekuja na kusema kwamba mama yake Pili na baba yake Pili mmenoga sana.
Kwa ile pia wameamua kujiongeza watu.
Ya Pili.
Of course, kwani usiweke tu jina refu yani tukajua lakini sasa P P nani sasa?
Huyu mwingine anasema kwamba nahisi Wolper alikuwa anadeka. Anaficha hadi jina jamani kweli?
Sasa jina wanaogopa kulogwa. Au labda ni tamaduni za, unajua Tanzania kuna makabila mengi. Alafu kuta kabila labda kabila la Rich Mitindo lina
Hakuna kutaja jina.
mpaka miezi 3 au miezi 4 au mpaka 40.
Huyu hapa Kandi anasema kwamba kuna watu wamepata wanaume, kwamba kuna watu wamepata wanaume jamani. Manake anamsifia Wolper kwamba kuna watu wamepata wanaume jamani. Kandi huyo. Huyu Glory anasema kwamba Richi hauna ndugu wa kiume eti na mimi niwe naye.
Ni dada.
Glory huyo.
Kama na ndugu yake au kakake au mdogo wake. Haya bana, inaonekana wanahisi labda upendo wa Richi kwenda kwa Wolper na mdogo wake atakuwa hivyo hivyo.
Huyu hapa anaitwa Ravena anasema hongera sana dada kwa kweli, yani hadi raha kupendwa na unayempenda.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Abu anasema hata mimi nilikuwa kama wewe aisee.
Mwanzoni. Lakini sasa hivi mambo yashabadilika.
Huyu hapa anaitwa Queen Rena anasema vina muda basi.
Yataisha.
Huyu hapa anaitwa Pendo anasema mwanaume na nusu wewe. Huyu hapa anaitwa Maria Makili anasema nashukuru kama umelitambua hilo Baba P. Mpende sana Mama P.
Unajua mwanaume kujua kwamba mwanamke anapitia uchungu, anapitia miezi 9 amebeba mimba, anaacha starehe zake zote, anakutunzia mtoto wako wewe. Kwa hiyo anampa heshima sana, ndo akasema heshima kwa kina mama.
Zuhura hapa akaja akasema ni wako wewe Shemu. Unajua mpenzi wako hawajali hilo. Ana maana gani? Kwamba ni wako wewe Shemu, unajua mpenzi wenzako hawajali hilo. Hiyo ameandika Broken Kiswahili.
Mpenzi wenzako hawajali hilo. Kwa maana yake ni wako Shemu mpenzi.
Ni wako wewe Shemu, kwamba ni wako wewe Shemu, unajua mpenzi.
Nahisi yani alikuwa anaongelea kwamba yani yeye licha anajua, lakini wenzake, wanaume wenzake sasa hilo vitu havijui, havizingatii.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.